Strength, my song, and I shout for joy.
Ameifanya Bwana. Karibuni wateule wa Mungu, tunapokwenda kumalizia, kuna upako mzuri sana hapa, upako wa Omega. Basi kila mtu atachota kwa kadri ya kiu yake na atapokea. Leo tuko na mtumishi wa Mungu, mjoli wa Bwana Yesu, Sister Victoria Malinzi, ambaye ataanza session ya kwanza ya Matendo 28. Basi bila kupoteza muda, naomba nikukaribishe mjoli wa Kristo. Karibu Sister Victoria.
Asante sana mtumishi wa Mungu, asante sana Sister Ala kwa maombi. Asanteni nyote watumishi wa Mungu kwa kuniombea. Ngoja ni share slide yangu. Asanteni sana kwa maombi, asanteni sana kwa kuniombea. Ninamshukuru Mungu kwa siku nyingine tena ambayo Bwana ameifanya, na ninashukuru kwa kupata kibali kwa kushare neno la Mungu na nyie wateule wa Mungu jioni ya leo. Mungu awabariki sana. Napenda kuchukua nafasi hii kumshukuru Mungu kwa ajili ya Sister Rebecca aliyetuongoza katika chapter ya 27. Alifanya kazi njema. Mtumishi wa Mungu, Mungu akubariki. Sasa leo tunaenda kufanya chapter ya 28. Tunaenda kujifunza chapter ya 28. Chapter ya 28 ni chapter ya mwisho katika kitabu cha Matendo ya Mitume. Na chapter ya 28 tumeigawa katika vifungu viwili. Kifungu cha kwanza, Mungu akitujalia, tutamaliza sehemu ya kwanza. Lakini kabla hatujaendelea na hiyo sehemu ya kwanza, nitafanya angalizo la chapter ya 27 kama alivyotufundisha mtumishi. Tulimuona Paulo akianza safari ya kwenda Rumi. Paulo akiwa chini ya ulinzi wa askari mkuu aitwaye Yulio. Anapanda meli inayosafiri kwenda Italia. Anasafiri pamoja na wafungwa wengine, na safari inaanza kuwa ya shida kwa sababu ya upepo mbaya. Lakini hapo hapo katika hiyo safari tunaona Paulo anatoa onyo, anasisitiza kwamba hii safari itaishia kuwa ya maafa. Lakini askari mkuu anamwamini nahodha wa meli na kuamua waendelee na safari. Baada ya hapo, dhoruba kuu inatokea ambayo inajulikana kama kaskazi. Huo upepo mkali wa dhoruba ulitokea. Tunaona watu wamechanganyikiwa, wanatupa mizigo, wamekata tamaa. Lakini Paulo anawaambia kitu kimoja, kwamba Roho wa Mungu, malaika wa Bwana alimuongelesha akamwambia kwamba hakuna hata mmoja atakayeteketea, wote wataokoka ingawa meli itaangamia. Na baada ya hapo tunaona kama Paulo alivyosemeshwa kwamba ajali ya meli inatokea, wanaishia katika kisiwa fulani ambacho kinajulikana kwa jina la Malta. Na mahali pale tunaona meli inavunjika, lakini kama Paulo alivyosemeshwa wote wanaokoka. Sasa baada ya hapo ndo tunaingia katika chapter ya 28. Lakini kitu kimoja ambacho nitaka kusema, kama hujasoma chapter ya 27 au kama hujaangalia masomo yetu, ningekuomba urudi katika YouTube channel zetu uangalie, uweze kuelewa chapter ya 27, ndio utapata connection ya chapter ya 28. Na chapter ya 28 sehemu ya kwanza nayo nimeigawa katika mafungu mawili. Tutasoma mstari wa kwanza mpaka wa 10 ambapo Paulo yuko kwenye kisiwa cha Melita, na tutaangalia mstari wa 11 mpaka 15, safari ya Paulo hadi Roma. Sasa mtumishi, naomba unisomee mstari wa kwanza mpaka wa 10. Karibu mtumishi.
Amen, amen, haleluya. Nami nitasoma kwa msaada wa Roho Mtakatifu Matendo 28 mstari wa kwanza mpaka wa 10. Nami nitasoma. Tulipokwisha kuokoka, ndipo tulipojua ya kuwa kisiwa kile chaitwa Melita. Wenyeji wakatufanyia fadhili zisizokuwa za kawaida, kwa maana waliwasha moto, wakatukaribisha sote, kwa sababu ya mvua iliyonyesha na kwa sababu ya baridi. Paulo alipokuwa amekusanya mzigo wa kuni na kuuweka motoni, nyoka akatoka kwa ajili ya ule moto, akamzongazonga mkononi. Mstari wa 4, wenyeji walipomwona yule nyoka akilewalewa mkononi, wakaambiana, hakosi mtu huyu ni muuaji, ambaye ijapokuwa ameokoka katika bahari, haki haimwachi kuishi. Lakini yeye akamtukusia motoni asipate madhara. Haleluya. Mstari wa 6, wao wakadhani ya kuwa atavimba au kuanguka chini kwa kufa ghafula. Na wakiisha kumwangalia sana na kuona kwamba halimpati dhara lolote, wakageuka wakasema kwamba yeye ni Mungu. Karibu na mahali pale palikuwa na mashamba ya mkuu wa kisiwa, jina lake Publio. Mtu huyu akatukaribisha kwa moyo wa urafiki, akatufanya wageni wake kwa muda wa siku 3. Ikawa baba yake Publio alipokuwa hawezi homa ya kuhara na damu, homa na kuhara damu, Paulo akaingia kwake, akaomba, akaweka mikono yake juu yake na kumpoza. Mstari wa 9, yalipokwisha kutendeka hayo, wengine waliokuwa na magonjwa katika kisiwa wakaja wakapozwa, nao wakatuheshimu kwa heshima nyingi. Basi tulipoabiri wakatupakilia vitu vile tulivyokuwa na haja navyo. Amen.
Amen.
Karibu mtumishi.
Asante mtumishi, kwako moderator.
Haleluya, Bwana asifiwe. Karibuni sana. Tumesoma mstari wa kwanza mpaka wa 10 kama ilivyo ada yetu. Aliye tayari kuchangia, karibu nyoshe mkono, tutakuchagua on a first come first served basis. Na ukiona kuna kitu ambacho mwenzako ameshakisema, basi jaribu kwenda kuongea point nyingine ili kumpa muda moderator, kumpa muda mwalimu ambaye ametuandalia notes kutoka kwa Roho Mtakatifu. Basi tutaanza na Sister Rebecca ambaye amenyoosha mkono. Karibu mtumishi wa Mungu.
Amen. Bwana Yesu asifiwe wapendwa.
Amen.
Amen, amen. Katika mstari wa kwanza tunaona jinsi ambavyo mwandishi anaunganisha vitu ambavyo vimetokea katika chapter ya 27 ambapo tunaona walipata misukosuko mingi, lakini ana acknowledge kwamba walipookoka mwanzoni hawakujua walikuwa wapi, lakini baadaye wanakuja kujua kwamba pale walipokuwa ni Melita. Na hii huwa inatupata sana katika maisha yetu. Hata sisi inawezekana kuna mahali ambapo tulikuwa tunataka kwenda katika maisha yetu, katika sehemu mbalimbali tu za maisha yetu. Labda unaweza ukasema wengine labda tulivyokuwa wadogo, kwa unataka kuwa daktari, unataka kuwa mwalimu, unataka kuwa nani, unakuja unafika umekuwa mkubwa, imekuwa sivyo hivyo. Lakini bado tunatakiwa tuendelee kumwamini Mungu, na pale hapo ambapo Mungu ametufikisha lipo kusudi ambalo Mungu analo kwa ajili ya pale ulipofika, ingawaje sio mahali ambapo ulikuwa unataka. Kuna wengine walitaka kuolewa au kuoa wakiwa na umri huu, au wakiwa wanafanya hivi, au nikifanya hivi itatokea hivi, haikutokea hivyo. Bado tuendelee kumnani Mungu. Lakini kingine ambacho ninakiona, nishuke chini tu kwa ajili ya muda na watu wengine waweze kuchangia. Nimependa hapa ambapo Paulo alikusanya mzigo wa kuni na kuweka motoni, nyoka akatoka. Unajua nyoka na moto huwa havielewani, na ndio maana Mungu anasemaga, Mungu anajiita yeye ni moto ulao. Kwa hiyo mahali popote ambapo pana moto, nyoka tunajua ni alama ya shetani. Tunaona shetani alijaribu sana katika ile safari kumuua Paulo, kwa sababu target, kumbuka siku zote target ya haya yote toka mwanzo, hata tukiona kule kwenye mikutano walikuwa wanataka kumuua Paulo. Hawa wengine wanakuwa tu ni wahanga. Wale watu 275 waliokuwa nao kwenye nani ni watu wahanga. Kwa hiyo bado shetani anaona ameokoka kule, ngoja nijaribu tena. Kwa hiyo pasingekuwa na huu moto, ina maana Paulo yule nyoka angeweza kunyemelea na kuweza kumuua yani angemuua kabla, kama pasingekuwa na moto. Lakini moto ni symbol as well kwetu sisi wa Kristo, maana tunapokutana, especially hapo unaona vilikuwa ni vijiti vingi, tunapokutana kwa wingi wetu ndipo tunaweza tukauwasha moto ambapo shetani hawezi kukaa kwenye mahali ambapo pana moto. Alafu kuna kingine ambayo nimeona anasema akamuona nyoka akilewalewa, wale wakamuita huyu mtu ni muuaji. Nayo imenishangaza kwa sababu ukiangalia ni kweli Paulo back history yake ni kwamba alikuwa anawaua Wakristo, lakini nao anakutana na watu ambao hata wamjui, wanamwambia kwamba ni muuaji. Wengi wetu tungekuwa very offended na hiyo, Kwamba hao wamejuaje, lakini Paulo alijua who he is in Christ, yeye ni kiumbe kipya. Kwa hata sisi tutakutana na watu katika maisha yetu ambao wanakukumbusha wewe nini bwana, utaniambia nini, wewe ulikuwa hivi, wewe ulikuwa hivi, ilikuwa but ile ni historia yangu, na Mungu ameshanitoa huko gizani kanileta katika nuru. Kwa hiyo lazima ujue wewe ni nani katika Kristo, na usife moyo kwa sababu watu wanakutajia mambo ya nani. Cha nitakizungumzia hapa, akamtukusia motoni asipate madhara. Umeona? Ile kumtukusia motoni na kupata madhara, tunajua kwenye neno la Mungu linatuambia tutakunywa vinavyofisha wala vitatudhuru, tutakanyaga nge na nyoka lakini hawatatudhuru. Hiyo ni ahadi kwa kila mtu. Unajua kuna maneno katika neno la Mungu ambalo wewe ukilijua ndani yako ndivyo linavyofanya kazi. Kwa hiyo kama wewe unajua kwamba ni chochote kitakachoni nani, hakuna kitakachonidhuru, na kweli hakitakudhuru. Na hapa kwenye Biblia ya Kiingereza inasema alitikisa, alitikisa tikisa. Kwa hiyo mara nyingi sisi tukiumwa na nyoka, wote katika maisha yetu tumeshawahi kuumwa na nyoka mahali, lakini tunabeba ile kama simbo. Yaani tunataka watu wajue mimi niliumwa na nyoka, mimi niliumia hapa, fulani aliniumiza, fulani. Tikisa, yani tikisa tikisa, move on, kwa sababu Mungu amekwisha kuokoa. Mungu awabariki.
Amen. Asante sana Sister Jane, and then atakuja Sister Ima. Sister Jane, karibu briefly.
Amen. Mimi nitaanza kwenye mstari wa 10 ambao wanasema hivi, walituheshimu na kwa heshima nyingi basi tulibariki wakatupakia vitu vile. Hii imenikumbusha katika ule mstari ambao unasema wa Mathayo 6 mstari wa 33, basi utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa. Basi msisumbukie ya kesho, ya kuwa kesho yatasumbukiwa na mwenyewe. Hapo tumeona nguvu za Mungu.
Amen.
Tunapokuwa tunamtumikia Mungu, mengine yote anatuzidishia, na nyinyi mtakuwa na mashuhuda au mmeona, mmeshuhudia watumishi wa Mungu ambao wanamtumikia Mungu katika roho na kweli. Unaona kuna vitu vingi, kila wanapoenda tu ni sehemu wanabebwa kila kitu, yani kwamba inapofika kuna level fulani, yani Mungu akisha kuamini. Unajua tunaweza tukamtumikia Mungu, lakini Mungu waga anatoa vitu vyake anapokuamini. Unakuta vitu vyote kila unapoenda kuna ukarimu, unapewa kila kitu. Tumeona watumishi wengi wanalipiwa tiketi, wanafanyiwa hivi, usijali mtumishi, lakini Mungu ndivyo anavyofanyikaga akikuamini. Hiyo la kwanza. La pili, nimeona katika ukarimu ni kitu Mungu ambacho anatusisitiza sana katika ukarimu. Sasa hapa kuna ukarimu ambao umeonyeshwa na wageni na kuna ukarimu ambao Paulo ameuona. Kumbuka alikuwa mfungwa, lakini bado alienda kukata kata kuni hizo, sijui kubeba kuni. Na bado tumeona ukarimu wa Mungu kwa tendo alilolitenda kwa Paulo, na bado tumeona ukarimu wa Publio, sijui Publio. Umeona eh? Kwa hiyo na sisi hapa leo, na sisi tuondoke katika ukarimu, kwa sababu tunaweza tukasoma neno, lakini yale matendo ya Kristo, kwa sababu hayo ni matendo ya Kristo, ndio maana ya kanisa. Kwa hiyo na sisi Mungu akatusaidie. Na cha pili, sorry, sio cha pili. Kingine nimeona tena, maana ngoja niende tu katika pointi nilizoziona mimi. Kingine nilichokiona kwamba tunapotoka kwenye majaribu, umeona kwamba unatoka kwenye jaribu hili alafu unaingia kwenye jaribu lingine. Mara nyingi sana inatukuza imani sisi, na wengine tena inawakuza imani kwa kukutizama wewe. Kama wewe ulipona kwenye bahari, bado ukapona kwenye nyoka, lazima wamwamini huyo Mungu unayemwamini. Na ndio maana tunasemaga kuna Mungu wa Elia. Umeona hapo wakasema huyu ni Mungu, lakini ni Mungu wa nani? Mungu wa Paulo. Kwa hiyo pale tunapokuwa tunapita katika hayo majaribu, litakuwa dogo au litakuwa kubwa, litakuja kubwa zaidi, lakini pale Mungu bado atadhihirika na watu wataokoka kutokana na hizo shuhuda. Na kingine tena mimi nimekiona kwamba tunapopita katika majaribu sana ni kuna kupandishwa ngazi, kupandishwa madaraja. Hapo tunakuta kwamba ile ilikuwa tu ni jaribu ambalo limetokana na bahari, lakini Paulo alipata chansi ya kuhubiri neno na kutenda miujiza. Wasemaga nini? Kutenda ishara za miujiza na ajabu sana, sijui hata nisemeje. Ile mara nyingi inakuwa inaaminisha watu kuokoka kwa upesi, kwa sababu kuna mtu mwingine ukamhubiria kwa neno bila kuona hizo ishara za maajabu, ina take time. Lakini wale waliona, hey, kuna Paulo anaponya, wakaenda wakaleta watu. I do believe katika hiyo eneo watu wengi waliokoka. Kwa hiyo Paulo pale naamini aliacha neema ya watu ya uokovu, na watu walimjua Mungu na watu waliokoka. Kwa hiyo tunatakiwa tu tuendelee kukua katika imani na tujue kwamba majaribu yanatujenga, na kingine tena kwamba kabla tujaona mafanikio lazima tutapita katika hizo shida, lakini katika hizo shida tumtukuze Mungu na tukaa katika uwepo wa Mungu, ndipo tutaona makubwa zaidi. Naomba niwaachie wengine tena. Barikiwe.
Asante, karibu Sister Ima.
Asante moderator, Bwana Yesu asifiwe. Naona pointi yangu nyingi ni kama masista waliotangulia wameongea, lakini tu naomba ni kama moderator utaniruhusu nisome Marko 16 ule mstari wa 16 mpaka 18, lakini Sister Rebecca ameongelea wa 18. Marko 16 mstari wa 16 unasema, yeyote atakayeamini na kubatizwa ataokolewa, lakini yoyote ambaye atakataa kuamini atahukumiwa. Hapo kwenye mstari wa 17 ndo my point inapotokea, unasema, na hizi ndizo ishara zitakazoandamana na wale watakaoamini, na kwa kutumia jina langu watafukuza pepo, watasema kwa lugha mpya. Na Sister Rebecca alishaongelea hiyo habari ya kwamba watakamata nyoka na kunywa sumu, lakini hawatadhurika. Kwa hivyo Sister Jena ametoka kuongelea habari ya ishara na matendo ya ishara ambayo yanakuwa yanafanyika ambayo hapo tunayaona kwa Paul. Hii ni ahadi, yaani nimejifunza tu kwamba ni ahadi ya Mungu kwa wale waaminio. Kwa hivyo tunatakiwa tuombe Roho Mtakatifu atupe revelation ya neno lake kwamba hii ni ahadi. Kwa hiyo tunapokuwa katika hata maisha yetu kwamba tunaona sisi kama tunaomwamini Yesu Kristo na kunakuwa hakuna hizi ishara, ni muda wa sisi bado kukaa na Mungu na kuomba kwamba ili tuweze kupata hizo ishara ambazo tumeahidiwa kama waamini, na ndio kama Sister Jina alivyosema, na ndio watu ambao hawajaamini wanapoona na wenyewe wanakuja kumkubali Yesu. Lakini tukumbuke kwamba sio zile ishara ndo zinazofanyika, ni ahadi ya waaminio. That is where I'm getting from here, na ndio naona hapa kinacho happen kwa Paul, kwa sababu ni mwamini wa Yesu Kristo wa kweli. Asante. Amen.
Haleluya. Sister Kanana, karibu.
Asante. Bwana Yesu asifiwe. Mimi ni nyongeza ndogo tu kuhusiana na kugeuka.
Karibu.
Kugeuka tunapokosea jambo. Unaona hawa walikosea, walimjaji quickly Paulo, lakini baadaye waka turn around wakasema kwamba hapana, huyu mtu sio. Kwa hiyo lazima tuwe watu waangalifu katika tunaposema jambo tumekosea, tuwe haraka ku acknowledge kwamba we were wrong. Ndio nilikuwa nataka kuongelea. Alafu kitu kingine tu cha nyongeza, nadhani wenzangu wameongea, lakini nilitaka si kusema faida ya kuwa mtu wa fadhili. Mungu mwenyewe ndio karakta yake ya fadhili tunaona hapa, lakini tunamuona yule mtumishi anaitwa yule Fabio, tunaambiwa kwamba nimkaribishe. Kuna ule mstari unasema yani tunaweza tuka entertain angels, tuwe open kwa mtu yoyote, kwa sababu huwezi kujua. Sasa tunaona matokeo, baba yake anaponywa, unaona. Kwa hiyo kuna uzuri wa kuwa mwema. Haleluya, amen.
Amen. Basi Mungu awabariki. Naomba na mimi nichangie tu mstari wa kwanza tu ndio huo ambao umenistrike tangu jioni, wakati tangu mchana nasoma. Inasema baada ya kuokoka, then comma, ndipo tulipojua ya kwamba ile nchi iliitwa Malta. Baada ya kuokoka, it's an independent sentence, maana kuna koma pale, ndipo tulipojua. Kwa hiyo after salvation ndipo wakapata fahamu. Unajua ni kama vile Biblia inatupa picha ya hatua mbili, kwanza kuokoka, yani walipita salama kutoka katika dhoruba, lakini even spiritually, kisha kujua, wakapata ufahamu mpya wa mahali walipo. Ni kiroho tunajifunza hapa kwamba mara nyingi ufahamu wa kweli huja baada ya Mungu kutuokoa. Hata wengine huwa wakishapata salvation ndipo wanapopata revelation kwamba kuna hichi, na mwingine akishapita ile dhoruba ndipo wanapopata revelation, aha, kumbe Mungu alikuwa anamaanisha hivi, kumbe Mungu ndio maana ulinipitisha kwenye kona hii na hii, maybe ndio maana Mungu ulidelay etc. So wakati tunapokuwa katikati ya dhoruba huwa tunalenga tu kuishi mara nyingi, lakini Mungu atusaidie kwa hivyo. Maana mara nyingi huwa huoni vizuri mpaka Bwana akuvushe. There's an English saying huwa inasema you don't see clearly until the Lord brings you through. And this is what we are seeing here. Baada ya kuokoka ndipo alipojua. Au ule mstari unaosema kwenye Ibrania 11:3 kwamba kwa imani Rahab. Kwa imani Rahab, yani kwa baada ya kitu fulani ndipo kitu fulani kikatokea. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Naona hakuna mkono mwingine, nimkaribishe mwalimu kuendelea. Karibu mwalimu.
Asanteni sana watumishi kwa michango yenu, mmechangia vizuri na mnafanya kazi yangu inakuwa rahisi. Na mimi naenda kuongeza vitu vichache tu nilivyofunuliwa. Mmeongelea mstari wa kwanza. Mstari wa kwanza anasema tulipokwisha kuokoka ndipo tulipojua ya kuwa kisiwa kile chaitwa Melita. Na mmeongelea hiyo Sister Anna, na kushukuru na washukuru nyote kwa michango yenu. Baada ya kuokoka wakajua kilichokuwa kinaendelea. Baada ya wokovu, si ndio? Baada ya salvation Tunajua tunapata new revelation. Lakini kitu kingine nilichokiona ni kwamba mimi wakati natafakari na natafuta, nimegundua kwamba kile kisiwa Melita, unajua Malta kwa Kiingereza wanaita it means refuge. Nilivyokompea safari ya hawa na hiyo maana ya refuge, nikaona inaoana na safari yao. Wametoka huko kwenye changamoto baada ya wiki 2, wamefika hapa. Hiki kisiwa kinaitwa Malta ambayo ni refuge, ni pumziko. Unajua tunapumzika wapi? Tunapumzika katika mikono ya Mungu. Mungu alitaka kuwapumzisha kabla hawajaendelea na safari yao, si ndio? Tukisoma Zaburi ya 46 mstari wa kwanza anasema Mungu kwetu sisi ni kimbilio na nguvu, msaada utakaoonekana tele wakati wa mateso. Wametokea katika mateso, lakini Mungu sasa ameamua kuwapumzisha a bit before waendelee, si ndio? Mithali 18:10 anasema jina la Bwana ni ngome imara, mwenye haki hukimbilia akawa salama. Tunakimbilia kwa Bwana, tunapata a rest a bit before tuendelee. Haleluya. Tukienda mstari wa pili, mmeongelea mengi kuhusu mstari wa pili, anasema wenyeji wakatufanyia fadhila zisizokuwa za kawaida, kwa maana waliwasha moto wakatukaribisha sote, kwa sababu ya mvua iliyonyesha na kwa sababu ya baridi. Sasa nikiongea fadhila zisizokuwa za kawaida ndio key point katika huo mstari, lakini nikiongea haya maneno kwa Kiswahili maana yake inaenda chini. Kwa hiyo katika hiyo fadhila zisizokuwa za kawaida nimeangalia kuna uncommon favor, kuna supernatural kindness, kuna abundance of mercy, kuna exceeding kindness. Unajua ninaongelea the love of God, si ndio? Hawa walionyeshwa fadhila, how much more? Unajua najifunza umuhimu wa kuwafadhili wenzetu, unajua kuwafadhili watu wa Mungu wenzetu kama Mungu mwenyewe alivyotupenda kwanza. Tunawapenda wengine, si ndio? Naongelea the love of God, si ndio? Walionyesha upendo bila kujali wao ni kina nani. Unajua hawakuwajua, lakini wakaonyesha upendo. Tunatakiwa tuonyeshe upendo kwa wenzetu, si ndio? Tunaongelea the love of God, kama Mungu mwenyewe alitupenda kwanza, how much more sisi kuwapenda wenzetu. Umeelewa? Sasa kitu kingine ambacho nimeona pia, Mungu anathamini matendo ya fadhila hata kutoka kwa watu wasiomjua moja kwa moja. Unajua sio lazima watu wamjue moja kwa moja. Ule upendo wa Mungu, kuna watu wengine wametestify hata neema za wokovu zimetokana na matendo mema. Unajua kuna watu wengine kabisa wamesimama wakatestify kwamba before niokoke nilikuwa hivi na hivi na hivi, lakini kwa sababu yale matendo mema Mungu aliweza kuwakumbuka na wakapata neema ya wokovu. Tukisoma Tito 3:2 anatuambia, Tito 3:4 samani, lakini wema wake Mwokozi wetu Mungu na upendo wake kwa wanadamu ulipofunuliwa tuliokoka. Naongelea the love of God, upendo wa Mungu, si ndio? Lakini pia rehema zake, unajua rehema zake zisizokuwa, unajua tukisoma Maombolezo 3:22 anasema ni huruma za Bwana kwamba hatukuangamia, kwa kuwa rehema zake hazikomi, ni mpya kila siku asubuhi, uaminifu wako ni mkuu. Haleluya. Tukienda katika mstari wa 3 tunasoma kwamba maneno ya Mungu anasema Paulo alipokuwa amekusanya mzigo wa kuni na kuweka motoni, nyoka akatoka kwa ajili ya ule moto, akamzongazonga mkononi. Nimependa mchango wako Sister Rebecca ulivyosema. Unajua tunaangalia amekusanya mzigo wa kuni, lakini kabla ya hapo kitu ambacho kabla sijashare hiyo point, kuna kitu kimoja nimejifunza hapa kwamba ninajifunza unyenyekevu. Sister Jenny ameongelea kuhusu kazi Paulo alikuwa anaifanya, lakini mimi naangalia apart from that najifunza humility, kwamba najifunza unyenyekevu katika huduma. Paulo anakusanya kuni katika hiki kikundi walivyo. Paulo ni mkuu, yeye ndiye mkuu wa msafara ti, yeye ndio hao maguest speaker tunawaona, si ndio? Lakini wamefika hapa tunaona yeye ndio wa kwanza kukusanya kuni, tunaona yeye ndio anahudumu, si ndio? Tukisoma Marko 10:43 maneno ya Mungu yanatuambia, Yesu mwenyewe ndo anatufundisha huu unyenyekevu. Anasema lakini haitakuwa hivyo kwenu, bali mtu anayetaka kuwa mkubwa kwenu atakuwa mtumishi wenu, na mtu atakayetaka kuwa wa kwanza kwenu atakuwa mtumwa wa wote. Mstari wa 45 anasema katika hiyo Marko 10 anasema kwa maana mwana wa Adamu naye hakuja kutumikiwa, bali kutumika na kutoa nafsi yake iwe fidia ya wengine.
Mungu atusaidie, tunatakiwa tuwe humble, tunatakiwa tujifunze haya maneno. Yesu mwenyewe anatuambia kwamba tunatakiwa to save others, ndo hapo anapotubariki, si ndio? Lakini naongelea pointi ambayo Sister Rebecca ameongea pia kuhusu nyoka. Nyoka huyu alijifichua kwa sababu ya moto. Unajua, ukisoma tu hayo maneno inakufanya utafakari kuhusu moto wa Roho Mtakatifu. Unaona, ni kijiti, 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 moto unawaka. Nguvu yako wewe, nguvu yangu mimi na huyu, tunawasha moto wa Roho Mtakatifu. The other day nilikuwa nawaambia watoto wangu tulivyokuwa tunafanya devotion kwamba sometimes tunaingiaga katika maombi, tunaomba, tunaomba, power, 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 tunaomba, tunaomba, ni kama unapiga kwenye mwamba. The reason being the presence of God is not there. Moto wa Roho Mtakatifu haupo. Kwa hiyo kustruggle kunakuwa kwingi, lakini mahali ambapo kuna Roho Mtakatifu, mahali ambapo kuna ule moto wa Roho Mtakatifu, hata vile vitu ambavyo vimejificha, vitu ambavyo viko kwa chini, vitu ambavyo ni hatari nyeti, vinatoka kwa ajili ya huo moto. Tukisoma Malaki 3:2 anatuambia, lakini ni nani atakayestahimili siku ya kuja kwake? Au ni nani atakayesimama atakapoonekana yeye? Kwa maana yeye ni mfano wa moto wa mtu asafishaye fedha, ni mfano wa sabuni ya mtu afuaye nguo. Haleluya! Mahali ambapo kuna ule uwepo wa Roho Mtakatifu, hata kitu kilichojificha kinafichuka. Haleluya! Tukiendelea katika mstari wa 4 na wa 5, anasema wenyeji walipomuona yule nyoka akilewalewa mkononi, wakaambiana, akosi mtu huyu ni muuaji, ambaye ijapokuwa ameokoka katika bahari, haki haimwachi kuishi. Mstari wa 5 anasema, lakini yeye akamtukusia moto asipate madhara, akamtukusia motoni asipate madhara. Sasa kitu ninachojifunza hapa ni kwamba watu, kama mlivyoongea watumishi, kwamba watu huwa wanaangalia nje. Tuna hiyo tendency ya kuangalia tu kwa macho yetu tukajaji watu, lakini Mungu anaangaliaga ndani. Mungu anaangaliaga mioyo yetu, si ndio? Sasa hao wenyeji wa Malta walimwona tu Paulo ameumwa na nyoka, straight away wamemjaji, huyu ni muuaji, si ndio? Lakini tukisoma maneno ya Mungu katika Samueli wa kwanza 16:7 anatuambia, lakini Bwana akamwambia Samueli, usimtazame uso wake wala urefu wake, kimo chake, kwa maana mimi nimemkataa. Sasa Bwana haangalii kama binadamu aangaliavyo, maana mwanadamu hutizama sura ya nje, bali Bwana hutizama moyo. Mungu huwa anaangalia moyo. Wanadamu tuna tendency ya kuangalia tu nje, na Mungu atusaidie tusifanye judgment kwa ajili ya fresh. No, our fresh eyes can judge anything, lakini Mungu atupe hiyo, unajua hiyo ufahamu wa ndani kama yeye anavyoangalia. Haleluya. Lakini kitu kingine, kitu ambacho najifunza hapa, tunapokumbana na mashambulizi ya kimwili au ya kiroho, tusiache hofu zitutawale. Unajua ni kitu kibaya sana. Unajua kama mtumishi alivyoongea, tikisa hiyo hofu na umwamini Mungu na uendelee mbele. Unajua mtumishi wa Mungu alikuwaga ananiambia, anasema, Victoria, feed your faith, starve your fear. Unajua the more unavyomwangalia Mungu kwa kusoma maneno yake, katika maombi, katika kumtafuta yeye, kutafuta uso wake, unajua hata kama unakuwa na uoga wa kiasi gani, unaendelea kudidimia. Unaona, tunasoma katika Isaya 52 mstari wa 2. Kabla sijasoma hiyo Isaya, Roho wa Mungu ananikumbusha. Unajua nilipitia katika majaribu ya kila aina. Miezi miwili mitatu iliyopita, majaribu yalikuwa mengi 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 mengi, kwa sababu tunavyoongea haya maneno, mtu mwingine anaweza akasema unaongea tu theory, ya kwangu hujayasikia. Na mimi zamani nilikuwaga hivyo, ya kwangu hujayasikia, lakini nilifikia mahali, unajua kitu chochote unachokipitia kuna mwingine amekipitia, kuna mwingine alipitia before. Sasa mimi majaribu yalikuwa yamekuwa mengi mno, one after the other, jaribu linakuja one after the other, hata mwezi haujaisha jingine linakuja jingine. Sasa siku moja niko naendesha gari usiku sana, usiku wa manane, ulikuwa kama saa 6 saa 7, ninampeleka mtu hospitali. Yule mtu ameniaminia to the point, amelala usingizi. Mimi nimewasha nyimbo za Injili kwenye gari tunasikiliza, lakini akujua kwamba mimi pale nilipofikia, na mimi unajua, nisiseme kukata tamaa, lakini nilikuwa so down. Nikaanza kumuuliza Mungu, na hiyo ilikuwa sio kuuliza, tuseme nilikuwa nalalamika, namwambia Mungu, Does it have to be me? Na machozi yananitoka, namuuliza, does it have to be me again? Unajua, nimeenda, tumeenda, tumepata matibabu, tumerudi. Baada ya muda siku mbili tatu, inakuja kumhadisia mtumishi mmoja. Wakati namhadisia huyo mtumishi, namwambia ilikuwa hivi na hivi na hivi na hivi, lakini nikawa namuuliza Mungu, unajua huyo mtumishi alinitell off akaniambiaje? I hope ulimwambia Mungu na ulirepent, kwa sababu unavyomuuliza Mungu swali, does it have to be me? Ulitaka awe nani? Ulitaka awe nani? Isaya 52:2 inatuambiaje? Anasema jikungute mavumbi uondoke uketi, e Yerusalemu, jifungue vifungo vya shingo yako, e binti Sayuni uliyefungwa. Sometimes vifungo vinakuwa vingi, kama mtumishi alivyotuambia, shake it off and continue. Endelea kumwamini Mungu. Unajua hakuna jaribu ambalo linamshinda Mungu. Endelea kumwamini yeye, yeye atakuvusha, si ndio? Lakini kitu kingine nilichoona hapa, utulivu wa Paulo unaonyesha kinga ya kiroho inayotokana na kufahamu kusudi lake. Mtu mmoja ameongelea kusudi la Mungu. Unapojua kusudi la Mungu, na kushukuru Sister Ima kwa hiyo scripture ulio quote Mark 16:18, nimeiandika hapa kwamba watashika nyoka, hata wakinywa vitu vya kufisha akitawadhuru kabisa. Unaona, ukijua kusudi lako mbele za Mungu, it doesn't matter jaribu linalinganaje. Ukijua we umeitiwa, unamwamini yeye, believe me or not, atakuvusha. Unaelewa? Tunaendelea kutiana, Mungu atakuvusha. Hakuna jaribu ambalo liko juu ya uwezo wake. Haleluya! Au uwezo wako wewe. Tukienda katika mstari wa 6, anasema wao wakadhani ya kuwa atavimba au kuanguka chini kwa kufa ghafla, na wakiisha kumwangalia sana na kuona kwamba alimpati dhara lolote, wakageuka wakasema kwamba yeye ni Mungu. Hawa ndio wanadamu. One minute huyu mtu ni muuaji, the second wanasema huyu ni Mungu. Lakini hii ilikuwa ni kawaida. Hata tukiangalia huko chapter za nyuma tuliposoma, ilikuwa ni kawaida. Mahali popote Paulo anapoenda anatenda kazi, walikuwa wamezoea kumuita Mungu, Mungu mtu, unaona. Lakini kitu tunachojifunza hapa ni kwamba jaribu linaweza kuwa jukwaa la ushuhuda. Ndio kitu ambacho nimejifunza. Unajua, kumbana kwa Paulo na nyoka kuligeuka kuwa ushuhuda mkubwa na uweza wa Mungu, wala si laana. Tukisoma hiyo Zaburi mlioisema, Zaburi ya 91 mstari wa 13, anasema utawakanyaga simba na nyoka, mwana wa simba na joka utawaseta kwa mguu wako, si ndio? Lakini kitu kingine tunapenda kutestify, lakini tunasoma Waingereza wanasema there is no testimony without test. Lazima tupitie test na lazima tupitie hayo mapito. Unajua, lazima tupite katika huo moto ili tugeuke kuwa dhahabu. Hii dhahabu tunayoiona before igeuke kuwa hivi dhahabu, ilipita katika moto, na sisi ndio hivyo tunatakiwa tupitie hizo test ili siku moja tusimame na tutestify. Isaya 43:2 anasema tunapopita katika maji mengi atakuwa pamoja na sisi, na katika mito haitatugarikisha. Tunapopita katika ule moto atakuwa na sisi. Unajua, siku zote tunatakiwa tuwe na imani wapendwa, kwamba Mungu hata katika majaribu anakuwa na sisi. Lakini tukisoma maneno ya Mungu katika Danieli 3:24 mpaka 30, ni passage ndefu, lakini kwa sababu ya muda hatutosoma. Tunawaona watumishi wa Mungu Shadrach, Meshach na Abednego baada ya kuokolewa kutoka katika tanuru la moto, jaribu lao lilikuwa kama ushuhuda mkubwa kwa mfalme na watu wote waliokuwa pale, watu wote waliokuwa wamewazunguka walishuhudia ile jambo, si ndio? Sasa kitu tunachojifunza hapa ni kwamba mapito yetu tumuombe Mungu atusaidie yasitumalize, bali yageuke kuwa ushuhuda kwa watu wengine. Haleluya. Tukienda katika mstari wa 7, mstari wa 7 anasema karibu na mahali pale palikuwa na mashamba ya mkuu wa kisiwa jina lake Publio. Mtu huyu akatukaribisha kwa moyo wa urafiki, akatufanya wageni wake kwa muda wa siku 3. Naona kitu ambacho tunaangalia hapa, mkuu wa kisiwa jina lake Publio amewakaribisha hao kwa siku 3. Tunajifunza kitu gani? Tunajifunza kwamba tabia ya ukarimu, utendaji wa Mungu kupitia watu wa kawaida na jinsi fursa za huduma huja kutokana katika mazingira ya kawaida tu. Tukisoma katika kuna mtu amemention huo mstari tukisoma nafikiri ni Sister Kanana, Waebrania 13:2 anasema, Waebrania 13:2 anasema msisahau kuwafadhili wageni, maana kwa njia hii wengine wamewakaribisha malaika pasipo kujua. Tunapotenda mema, tunapowakaribisha wenzetu, you never know, au ni malaika bila wewe kujua. Ndio maneno ya Mungu yanavyotuambia. Lakini kitu kingine ninachojifunza, unajua hapa Uingereza mtu akikwambia you are welcome, can you come, Waingereza wanapenda hiyo, can you come for a cup of tea, ni dakika 2, wewe nenda tuanza, unajua. Lakini hawa walikaribishwa siku 3, unajua. Na angalia, huu ni mfano wa wazi wa ukarimu usio na masharti. Tukisoma 1 Peter 4:9 anasema mkaribishane ninyi kwa ninyi pasipo kunungunika. Unapomkaribisha mwenzako angalia siku 3 wanakula na kula na kulala, unajua ni msaada, unajua ni ukarimu usiokuwa na masharti. Waliweza kufeel comfortable kwa kipindi kile, si ndio? Mungu atusaidie na sisi tufanye wema, tuweze kuwakaribisha wenzetu bila kujua unamkaribisha angel, si ndio? Mstari wa 8 na wa 9 anasema, mstari wa 8 anasema ikawa baba yake Publio alikuwa akiugua homa na kuhara damu. Paulo akaingia kwake, akaomba, akaweka mikono juu yake na kumponya. Mstari wa 9 anasema yalipokwisha kutendeka hayo, wengine waliokuwa na wagonjwa katika kisiwa wakaja wakaponywa. Haleluya! Sasa kitu tunachojifunza hapa, najua safari ya hawa huko mstari wa 27 ilikuwa ni ya changamoto, lakini kitu tunachojifunza katika hii mistari miwili, tunajifunza kwamba Mungu huwa anaangalia mahitaji ya mtu huyu mmoja mmoja. Angalieni safari yao kutoka huko mstari wa 27, mara wiki 2 wako kwenye hiyo dhoruba, wameenda wamekuja, wamefika hapa, meli imepona, wanatakiwa kupumzika. Mara Paulo anang'atwa na nyoka, unajua, mara Publio anawakaribisha, unajua ni mambo mengi, ni mchanganyiko wa mambo mengi. Lakini baada ya hapo bado Mungu alimjali mtu mmoja, baba yake Publio aliyekuwa mgonjwa, na akamponya. Unajua, sasa hii naifananisha na maneno ya Mungu katika Luka 8:26 mpaka 39. Ni passage ndefu, lakini hatutasoma kwa ajili ya muda. Unaona, ninaangalia wakati Yesu anasafiri na wanafunzi wake, wametoka pwani wanaelekea kwenye nchi ya Wagerasi anaita, wakielekea Galilaya. Unaona safari yao katika mstari kuanzia Luka 8 kuanzia mstari wa 20, tukisoma kuanzia mstari wa 20, safari yao unaweza kabisa ukaiambatanisha na safari ya kina Paulo. Ilikuwa na dhoruba na pepo, mara Yesu amelala, wanafunzi wanamwamsha, unataka tufa, angalia huu upepo. Ameamka, ame silence huo upepo, wameendelea na safari. Lakini walivyovuka ng'ambo ya pili, wamekutana na mtu. Mtu huyu alikuwa amepagawa, ni mgonjwa wa siku nyingi, amepagawa, avai nguo, ana mapepo, yuko makaburini, amejikatakata. Lakini guess what? Safari yote hiyo na mazingira yote waliopitia ni kwa ajili ya huyu mtu mmoja, mtu mmoja tu. Unajua Mungu alikuwa amemdhamiria na Yesu akamponya na akamwamuru aende zake. Haleluya! Na kitu kingine ninachojifunza hapa ni kutenda kwa kadiri ya karama na vipawa tulivyopewa. Unajua Mungu ametupa karama tofauti. Tunamuona Paulo hapa anatumia karama yake ya uponyaji kumponya babake Publio. Nikijiangalia hata sisi tulivyo hapa kidogo tu, tuseme makanisa, mataifa, hapa tu tulipo, kuna watu wengine ni walimu, watu wengine ni wapiga pawa, ni waombaji wa nguvu. Kuna watu wengine Mungu amewapa karama ya utoaji. Unajua tukiongeaga karama, most of people huwa wanafikiria kwamba tunaongelea mambo ya fivefold ministry. Not necessarily. Kuna karama za kila aina. Kuna watu wale ambao Mungu amewaweka kwa ajili ya utoaji. Kwa watu wengine Mungu amewaweka roho zao ni nzuri, ni kwa ajili ya wengine, kusave, service, admin. Unajua ni kazi nyingi sana ambazo Mungu ametupa, si ndio? Lakini kitu kimoja ninajifunza, inabidi tutumie hizo karama. Mungu hajatupa kwa ajili ya show off. Mungu hajatupa kwa ajili ya kuzificha. Hapana, ni kwa ajili ya utukufu wake. Unajua, ni kwa ajili ya utukufu wake. Tukisoma 1 Peter 4:10 anatuambia kwamba kila mmoja kwa kadiri alivyopokea karama, itumieni kwa kuhudumiana kama mawakili wema wa neema mbalimbali za Mungu. Mungu ndo anavyotuhitaji hivyo tufanye. Karama ametupa, tunatakiwa tuzitumie. Haleluya! Mungu atusaidie tutumie karama zetu kwa wakati. Na kitu kingine ambacho nimejifunza ni maombi. Unaona, kuomba. Maombi ni daraja la nguvu ya Mungu kushuka. Ili Mungu ashuke, tunahitaji kuomba, si ndio?
No, this one bwana.
Sister Jane, naomba tusaidie kumute Jane Siame.
Asante Mungu.
Karibu mtumishi, samahani kwa usumbufu.
Asante. Sasa maombi ni daraja ya nguvu ya Mungu kushuka. Wapendwa, tunahitaji kuomba especially now, sasa hivi katika siku hizi za mwisho. Unajua mambo yamebadilika, vitu vimekuwa ni vingi, lakini katika scenario hii tunamuona Paulo anamwekea mkono, anaomba na mgonjwa anapona. Kitu ninachoamini mimi, hakuna mtu ambaye anaweza kunigeuza. There is power in prayer. Unaona, tukisoma Yakobo 5:14 inasema, mtu wa kwenu amekuwa hawezi, na waite wazee wa kanisa, nao wamwombee na kumpaka mafuta kwa jina la Bwana. Lakini tunaposoma Yohana 14:13 inatuambia, nanyi mkiomba lolote kwa jina langu, hilo nitalifanya, ili Baba atukuzwe ndani ya Mwana. Kuna power, there is power in prayer. Inabidi tuamini hivi, inabidi tuendelee kuomba, tumuombe Mungu atusaidie tusimame kwa maombi katika zamu zetu. Haleluya. Tukienda mstari wa 10 ambao ni wa mwisho katika hiki kipengele, anasema nao wakatuheshimu kwa heshima nyingi. Basi tulipoabiri wakatupakilia vitu vile tulivyokuwa na haja navyo, si ndio? Kitu ambacho ninajifunza hapa ni kwamba Mungu huwa anatuheshimu tunapokuwa waaminifu katika huduma zetu. Unajua Mungu ametupa huduma mbalimbali. Tusifanye huduma kwa kubipu, tusifanye unajua mambo ya Mungu as a joke. Tunatakiwa kuhudumu kwa uaminifu. Tukisoma Samueli wa kwanza 2:30 anasema, kwa sababu hiyo Bwana Mungu wa Israeli asema, ni kweli nalisema ya kuwa nyumba yako na nyumba ya baba yako itakuwa mbele zangu milele. Lakini sasa Bwana asema, jambo hili na liwe mbali nami, kwa maana wao wanaoniheshimu nitawaheshimu, na wao wanaonidharau watahesabiwa kuwa si kitu. Mungu anapenda sisi tumuheshimu na tumuheshimu tunavyofanya kazi zake kwa uaminifu. Haleluya, naye atatuheshimisha. Lakini kitu kingine hapa ni Paulo alikuwa mfungwa. Angalia Paulo akiwa mfungwa, lakini angalia vitu alivyofanya. Alionyesha tabia ya mtu wa Mungu, unajua kusaidia, kuombea wagonjwa, unaona, kuonyesha tabia ya Kristo. Unaona, siku zote mimi nawafundishaga watoto wangu kwamba ni kitu ambacho nilifundishwa wakati nikiwa mchanga katika wokovu, wakati ninakuwa ninajaribu kujifunza. Mtumishi ananiambia, Victoria, look here, kuna watu wengine mpaka wanakufa, mpaka Kristo anakuja, hawatokuja kufungua ile Biblia na kuisoma. Tunahubiri maneno ya Mungu, tunawaambia someni neno la, lakini kuna watu wengine wako hivyo mpaka Kristo anakuja. Kitu wanachokisoma wanakusoma wewe, unajua, wanasoma matendo yako, unajua vitu unavyovifanya wewe, you are the Bible to them, unaelewa? Na hicho ndio kitu ninachowafundisha watoto wangu. Tukisoma Wagalatia 6:9 anasema tena msichoke katika kutenda mema, maana tutavuna kwa wakati wake tusipozimia roho. Mungu atusaidie sana, tuendelee kutenda mema, tusizimike roho, tuendelee kumwamini yeye. Yeye ni msaada kwetu. Unajua kuna vitu vingine unaviona vigumu, lakini kwa msaada wa Roho Mtakatifu tunaweza, na Mungu anatusaidia. Mungu atusaidie sana, tuendelee kutenda matendo mema kwa kujua kwamba tukisoma Colossians, mstari huo unanijia sasa hivi, nilikuwa sijauweka. Colossians 3:17 anasema everything you do, you do it unto the Lord. Ukiangalia huo mstari ukafanya kazi ya Mungu kihivo, kila kitu unachofanya unamfanyia yeye, hautokatishwa tamaa, utazidi kusonga mbele. Mungu atusaidie tuendelee kutenda mema mbele zake. Haleluya. Mtumishi, naomba unisaidie kipengele kinachoendelea, tusomee mstari wa 11 mpaka wa 15. Karibu.
Amina, amina. Nami nitasoma kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Baada ya miezi mitatu tukasafiri katika merikebu ya Iskanderia iliyokuwa imekaa pale kisiwani wakati wa baridi, na alama yake ni ndugu pacha. Tukafika Sirakusa, tukakaa siku 3. Kutoka huko tukazunguka tukafika Regio. Baada ya siku moja upepo wa kusi ukavuma, na siku ya pili tukawasili Puteoli. Huko tukakuta ndugu wakatusihi tukae nao siku 7, na hivi tukafika Rumi. Mstari wa 15. Na kutoka huko ndugu waliposikia habari zetu wakaja kutulaki mpaka soko la Apio na mikahawa mitatu. Paulo alipowaona alimshukuru Mungu akachangamka. Amen.
Amen. Wako moderator again.
Amen, amen. Barikiwa sana mtumishi wa Mungu.
Kwa mistari hii iliyobaki mitano, karibu ambaye aliye tayari kwa kunyosha mkono, tutakukaribisha uweze kuchangia kile ambacho Roho Mtakatifu amesema na wewe. Karibu Sister Jane.
Amen. Kwa muda ubaki mimi nitachangia kidogo tu kwenye mstari wa nani wa 14 na wa 15 tu ambao wanasema tukakaa na ndugu wakatusihi tukae siku hiyo. Na muona kama unapokuwa unafanya kazi ya Mungu kama Sister Vicky alivyosema, tunapokuwa tunamtumikia Mungu na tukabeba zile matendo ya Kristo, lazima tu upendo kwa watu utakuwepo. Kwa sababu na kitu kingine nimejaribu kukiangalia hapa ambao nitachanganya hizi pointi zote zinabeba 14 na 15. Yaani nimejaribu kuangalia whether ni kiroho au hali ya kawaida, wanadamu wanahitaji majibu. Ndio maana kuna ule mstari wa Isaya 60 40 ngapi unaosema watu wako magerezani na mashimoni, hakuna asemaye hapana, hakuna asemaye rudisha. Kwa hiyo tunaona kwamba kutokana na ndugu wao waliposikia hizo habari wakaja na kwa kuwalaki. Umeona? Sasa tunaona kwani hizo habari gani walizozisikia? Ni habari za uponyaji, habari za vitu vyote ambazo zitakumbusha katika ule nani mstari wa Matendo ya Mitume, ule mlango wa ngapi? Mlango wa 3 mstari wa 6 ambao anasema Petro akasema hivi, lakini Petro akasema mimi sina fedha wala dhahabu, lakini nilicho nacho ndicho nikupacho, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti na simama uende. Kwa hiyo sisi tunahitaji nguvu za Mungu, watu wanahitaji majibu, watu wanataka kujua hizi habari tulizonazo. Yesu tunaweza kusoma Biblia hapa tukamjua kwa tukajua neno, lakini bado Mungu anataka tukatende kazi ya Kristo. Na ndio maana hapa Paulo katika kukaa kwake kote hakuhubiri dhehebu wala kitu chochote, yeye alikuwa anamhubiria Kristo na matendo ya Kristo. Yale matendo ya Kristo yatakuwa habari ambazo watu wanataka kuzisikia, na upendo ukazidi kwa juu ya watumishi. Naona hapo katika hii matendo nimeiongelea hapa, ukishuka kule chini utaona the same thing ambacho watu ambacho wanakiona kwa Paulo. Kwa hiyo kwa kumalizia, mimi na wewe, Mungu atupe neema, na katika ule mstari akamshukuru Mungu, na hiyo ni neema ambayo Paulo alikuwa anaona Mungu alikuwa anaitenda, na sisi pale Mungu anapotuinua tuendelee kumshukuru Mungu. Tumeona watumishi baadhi Mungu anawainua wanapata neema kubwa sana, lakini baadaye unaona wanajimwambafai, wanasahau kama ni neema ya Mungu. Sema sisi tukawe wanyenyekevu na kuitamilia ile neema Mungu atakayotupatia au tulionayo, tukiendelea kumtafuta.
Amen.
Barikiwe.
Amen. Asante sana. Karibu Sister Rebecca. Sister Rebecca, is that an old hand au unaongea kwenye mute?
Oh, sorry. Yeah, it is my hand. Sorry, I do apologize. Yeah, Bwana Yesu asifiwe.
No.
Yeah, mi naongelea mstari wa 11, 12 na 13 ambapo tunaona baada ya miezi mitatu kwao walikaa hapo kwenye hicho kisiwa cha Malta kama miezi mitatu hivi, Paulo akifanya hiyo kazi ya Mungu. Na sasa ndio wanatakiwa wasafiri, lakini wamebadilishiwa chombo. Kwa hiyo mi naona kwamba hata sisi katika maisha yetu mara nyingine kuna vyombo huwa tunaving'ang'ania tuende navyo sehemu, lakini sio vyombo ambavyo tunatakiwa viende vikatufikishe huko, kwa sababu tunajua safari yote ya Paulo ilikuwa ni kufika Roma. Kwa hiyo hapa wanapata hiki chombo kinachoitwa Iskanderia, ndio chombo kingine kinachowachukua kuwafikisha Roma. Lakini sasa hiki chombo, neno la Mungu linasema kilikuwa kina alama ya nani, ndugu pacha. Wale ambao mnajua mambo ya nyota nyota, tunaonaga watu wanasema mimi am Gemini, watu waliozaliwa between May, sijui ni May and June wanaitwaga Gemini, hiyo ndo alama yao. Haya, hii ni miungu. Haya yote mambo, mimi sijui nani Scorpio, sijui kitu gani kitu gani, ni mamiungu hayo. Kwa hiyo ilikuwa na alama ambayo sio nzuri, na wao kwa wakati huo walikuwa wanaamini kwamba hawa Gemini walikuwa na sifa kwamba ni miungu inayokuprotect baharini. Kwa hiyo ndo walikuwa wameiweka ile, lakini pamoja na hayo, hiyo haikumzuia Paulo kuingia. Mara nyingine unajua kuna watu huwa wanakuwaga na kiroho sana, kila kitu akikiangalia anakiangalia kwa jicho la kusema kwamba nitamtenda Mungu dhambi kwa kufanya hivi, lakini je, utakutana vipi na watu ambao wana imani tofauti kama na wewe hutaingia kwenye vyombo kama hivyo vyombo vyao. Lakini vile vile tusisahau Mungu ni mbingu, ni Mungu wa mbingu na nchi, na vitu vyote lazima vimtumikie Mungu. Kwa hiyo hata hii meli iliyokuwa imeandikwa nini pacha bado iko pale kumtumikia Mungu kwa kumbeba mtumishi wa Mungu Paulo kumpeleka Roma. Mungu awabariki.
Amen. Hallelujah. Sioni mkono mwingine. Mwalimu, umebaki dakika 10. Are those sufficient au tukuongezee muda?
Nafikiri zitatosha, kama zitotosha utaniongezea dakika 5.
Sawa, sawa, basi naomba tuvumilie. We are giving you 5 extra minutes just in case. Karibu uendelee.
Asante moderator. Mimi naangalia mstari wa 11. Asanteni sana watumishi kwa michango yenu. Mstari wa 11 anasema, baada ya miezi 3 tukasafiri katika merikabu ya Iskanderia iliyokuwa imekaa pale kisiwani wakati wa baridi, na alama yake ni ndugu pacha. Asante Sister Rebecca kwa kuelezea hiyo ndugu pacha. Lakini kitu ninachojifunza pia hapa, tunaona wamekaa pale miezi 3. Najifunza kusubiri wakati wa Mungu. Unaona, walikaa miezi 3 Malta hadi hali ya hewa ilipowaruhusu kusafiri tena. Wakati mwingine tunahitaji kungoja, unajua wakati wa Bwana hadi mazingira yafae. Unajua, nakumbuka mama mchungaji wangu alikuwa ananiambia jifunze kusikiliza season, na namshukuru mtumishi wa Mungu aliyetuongoza maombi leo, ametuongoza kuhusu majira, time na season. Unajua ni kitu ambacho kinaongelewa na watumishi wengi, tunatakiwa tujue ni lini. Mama mchungaji wangu alikuwa ananiambia jua uwe partnership na Holy Spirit, jifunze sana kujua wakati wa Mungu. Unajua usijifanyie vitu anyhow. Unajua Mungu anavyosema stop, ujue ni stop. Anavyosema pause, upause hapo hapo. Inapokuja alama ya kuondoka, nenda. Unajua, lakini utajuaje? Ni lazima uwe na ushirika na Roho wa Mungu. Zaburi ya 27 ndio hiyo naongelea kusubiri. Zaburi ya 27:14 anasema umngoje Bwana, uwe hodari, upige moyo konde, naam umngoje Bwana. Tunatakiwa tusubiri na tujue wakati wa Bwana ndio tuweze kuendelea mbele. Lakini kitu kingine ninachojifunza katika huu mstari, tunajifunza kuishi na watu wa imani tofauti. Asante sana mtumishi kwa kuchangia hiyo. Watu wa imani tofauti. Wewe useme kwa sababu mimi nimeokoka. Unajua napenda sana Sister Jenny anavyosema kuna watu wa miungu, kuna watu wenye wamebeba mizimu, wamebeba vitu gani? Hao ndio watu tunaofanya nao kazi. Hatuendi makazini tukakutana na Wakristo tu. Lakini angalia kusudi la Mungu litimie, si ndio? Sasa hii meli unajua meli waliotumia ilikuwa na alama ya miungu pacha. Unajua miungu hiyo ni miungu ya kipagani. Unajua ukisoma kwa Biblia ya Kiingereza ni miungu ya kipagani, ameandika Castor na Pollux. Unajua, lakini Paulo hakujali hilo. Yeye kitu alichokuwa anaangalia ni lengo lake lilikuwa litimie, kusudi la Mungu litimie. Nia na madhumuni ni Paulo afike Roma. Anafikaje? Kwa miungu pacha, kwa miungu isiyokuwa kwa chombo gani? Ili mradi, unajua angekuwa ni mtu mwingine hapa angesema mimi siendi. Unajichelewesha, kitu cha kwanza, au unaingia katika hiyo vagi, unaanza kupigana na hii miungu. Hiyo sio kazi yako kwa kipindi hicho. Angalia kusudi la Mungu, angalia hiyo season ni wakati unatakiwa ukianza hivyo vitu vyote ni kwamba unajichelewesha, safari yako inachelewa na unachelewa kufika kule ambapo ungeenda na hiyo merikebu ya miungu pacha. Nothing missing, nothing broken, utafika, ili mradi kusudi la Mungu litimie. Tukisoma Warumi 12:18 inasema, kama yamkini kwa upande wenu mkae katika amani na watu wote. Tunatakiwa tukae katika amani na watu wote, na Wakristo si Wakristo. Unakuta watu niseme most of the time, kipindi kingine watu ambao sio wa Mungu ndo wanatusaidiaga kutimiza kusudi. Haleluya. Lakini kitu kingine ninachojifunza katika huu mstari kwamba Mungu huwa anatumia njia mbalimbali kutufikisha tunakotakiwa kufika. Unajua, anasema katika Isaya, unajua tunaposoma Isaya 55 anasema, unajua mawazo yangu na mawazo yenu ni tofauti kabisa. Unajua tunasoma kwamba njia zake na njia zetu ni tofauti, lakini katika hapa nikiangalia, unajua hata meli ya watu wasiomjua Mungu, unajua Mungu aliitumia kumfikisha Paulo Roma. Tunaona ukuu wa Mungu katika kila njia ambayo Paulo anapitia, kuna ukuu wa Mungu. Tukisoma Warumi 8:28, our favorite scripture, inasema all things work together for good for those who love the Lord, for those one who have been called by his purpose. Unajua Mungu anatumia njia mbalimbali, but at the end of the day, ili mradi kusudi lake litimie. Haleluya.
Amen. Amen.
Tukienda katika mstari wa 12 na wa 13 anasema tukafika Sirakusa.
Tukakaa siku 3. Kutoka huko tukazunguka tukafika Regio. Baada ya siku moja upepo wa kusi ukavuma, na siku ya pili tukawasili Puteoli. Ukiangalia haya maandishi, huyu mtunzi wa kitabu huyu Dr. Luke alikuwa ana take every detail kuandika kwamba hapa wamekaa siku 3, pale wamekaa siku 2, wamevuma, mara kuna tatizo hili, mara kuna changamoto hili. Lakini tunajifunza kitu gani? Tunajifunza kwamba safari zetu zinaongozwa na Roho Mtakatifu endapo tunaendelea kumtegemea, si ndio? Kuna hata sisi katika safari zetu za wokovu, unajua kuna mambo mengi, milima na mabonde, lakini tujifunze kumtegemea Roho Mtakatifu. Endapo tunamtegemea atatuongoza. Mithali 16:9 anasema moyo wa mtu ufikiri njia yake, bali Bwana huziongoza hatua zake. Tunatakiwa kumtegemea Roho wa Mungu, wapendwa. Sasa kitu kingine, Mungu huwa anaelekeza maisha yetu kulingana na mapenzi yake, tunavyoendelea kumtumaini yeye kwa moyo wake, mioyo zetu zote, si ndio? Zaburi ya 37:23 anatuambiaje? Anasema kwamba hatua za mtu zaimarishwa na Bwana, naye huipenda njia yake. Tukiendelea kumtumaini yeye, yeye anaongoza hatua zetu, si ndio? Kitu kingine hapa ninachojifunza, unaona safari yao wanavyoenda hapa, siku 2 mmekaa mnasubiria hapa, pale siku 3 mmeenda mnasubiria. Kitu ninajifunza subira, unajua subira na kuweka tumaini kwa Mungu. Unajua tunaposubiri wakati tumepause, tunaweka tumaini letu kwa Mungu. Isaya 40:31 anatuambia, bali wale wamngojeao Bwana watapata nguvu mpya, watapanda juu kwa mabawa kama tai, watapiga mbio wala hawatachoka, watakwenda kwa mguu wala hawatazimia. Na Mungu atusaidie katika mapito yote tunayoyapitia, tuendelee kumtegemea yeye, tuendelee kumsubiri yeye, si ndio? Hatutozimia. Haleluya. Tukienda katika mstari wa 14 na wa 15 ambao ni wa mwisho, mafunuo niliyoyapata hapa, mstari wa 14 anasema, huko tukakuta ndugu wakatusii tukae nao siku 7, na hivyo tukafika Rumi. Mstari wa 15 anasema, na kutoka huko ndugu waliposikia habari zetu wakaja kutulaki mpaka soko la Pio na migahawa mitatu. Paulo alipowaona alimshukuru Mungu na akachangamka. Wote joy. Hakuna kitu ambacho nimekipenda katika kumalizia huu mstari wa 15. Paulo alipowaona akachangamka. Haleluya. Sasa kitu ninachojifunza hapa ni upendo na ushirika wa Kristo. Tukisoma Rumi 12:10 anasema, kwa pendo la ndugu mpendane ninyi kwa ninyi, kwa heshima mkitanguliza wenzenu. Si ndio? Tunatakiwa tuwatangulize wenzetu. Ni upendo wa Kristo hapa. Lakini ni upendo gani? Nikitafakari huo upendo naangalia, hii ni picha ya ushirika wa kweli katika mwili wa Kristo. Hawa watu mkumbuke, walikuwa hawajawahi kuonana ana kwa ana, lakini wameunganishwa kwa imani moja na kwa upendo wa Kristo. Wote joy, wameunganishwa kwa imani moja. Tukisoma Zaburi ya 133 mstari wa kwanza anasema, tazama jinsi ilivyo vema na inavyompendeza Mungu ndugu wakikaa pamoja kwa umoja. Unajua, tukisomaga huu mstari tunafikiria wakisema ndugu kwa umoja, not necessarily ndugu yako wa damu. Unajua, mimi na Sister Anna, Sister Rebecca tumehudumu, tumependana, tumefadhiliana bila hata kujuana sisi hivi ana kwa ana, tumekuja kuonana kwa siku za mbeleni. Unajua tumefanya huduma nyingi na watu wengi. Unajua hapa wanaposema undugu ni undugu katika Kristo. Unajua ni undugu katika Kristo. Kitu kingine ninachojifunza ni nguvu ya faraja na moyo mpya tunaposaidiana, si ndio? Unamwona Paulo hapa alipowaona, mkumbuke Paulo ni mtumishi mkuu, mkumbuke Paulo vitu vyote alivyopitia, mkumbuke Paulo alivyokuwa powerful, lakini anavyowaona hawa wamekuja kuwalaki, angalia anavyofurahi. Anasema akamshukuru Mungu na akachangamka. Na mimi nafikiria uchangamfu kwa kufikiria kwamba now we are almost there. Amewaona wale watu jinsi walivyokuja, unajua upendo waliowaonyesha. Lakini ninajifunza kitu gani? Nguvu ya faraja na moyo mpya tunaposaidiana. Tunatakiwa tusaidiane na tunatakiwa tuwasaidie wenzetu, especially wale watu ambao yani ni wakubwa wetu kwa kiroho. Unajua tuna ile tendency ya kuona kwamba hawa wachungaji hawa watu wana kila kitu, sio hivyo. Tunatakiwa mahali tunapotakiwa kutoa msaada na tuutoe.
Tunatakiwa tu kufanya maombi na tukafanya, tukawaombee, tukafanya support. Unajua kuna dada mmoja nilikuwa na hudumu naye katika kanisa langu la zamani, alikuwa mdada wa South Africa. Alikuwa anampenda Mungu sana na Mungu alikuwa anamtumia kwa kila hali. Unajua wachungaji, watumishi wa Mungu, watu wote, sisi sote tulikuwa tunampenda kwa ajili hiyo, na alikuwa amepata kibali kwa ajili hiyo ya kuhudumu. Lakini ni mtu wa kawaida tu, wala alikuwa sio mchungaji. Lakini siku moja akaja nyumbani kwangu kunitembelea. Alikuwa amekuwa so discouraged. Nikamuuliza, Sister Kanyi, what happened? Unajua ananiambiaje? Anasema, let me tell you one thing, Sister Victoria. Wakati mwingine anasema unamuona simba, that lion in the jungle ni kama king of the jungle. Wanyama wote wadogo wanamheshimu yule, unajua. Anasema lakini inafika mahali na yeye anahitaji encouragement. Nikamwambia, what do you mean? Kwa sababu wewe siku zote unaongeaga katika parable. Anasema ninachokwambia, I'm tired, I'm discouraged, I'm tired. Na hakuna mtu anayoelewa hiyo kwamba na mimi naweza nikafikia hiyo hatua, lakini really and truly I'm tired. Lakini mimi alivyoniambia hivyo, sikuanza kufikiria kwamba ni nani amekwambia, ni nani, inakuwaje. Tulipiga magoti, tuliomba na believe by the time anaondoka pale kwangu, na yeye alikuwa amechangamka kama Paulo. Na hicho ndo kitu ninachojifunza hapa. Unajua tena inanikumbusha tena, Roho wa Mungu ananikumbusha kitu kingine ambacho Mwalimu Mwakasege aliwahi kutufundisha. Mwalimu Mwakasege aliwahi kutufundisha kitu kimoja wakati anahubiri. Alisema kwamba mnayaona haya matanki yanabeba mafuta makubwa, yamebeba mafuta, yamejaza mafuta, yenyewe ndio yanadistribute mafuta kwenye mastesheni, unaona. Lakini anasema at a certain point na yenyewe yanaishiwa, believe me or not, na yenyewe yanatakiwa kujazwa. Kwa hiyo hata watumishi wa Mungu sometimes tunahitaji ile kujazwa. Sasa ile kufikiria kwamba all the time wako hivi, sio. Tunatakiwa kuwaombea, tunatakiwa kuwasapoti, tunatakiwa, unajua, katika wanapokuwa down tunatakiwa kuwainua katika maombi, especially hata wakati unajua on your secret place, jaribu kuwaombea hawa watu. Sasa najifunza nguvu ya faraja na moyo mpya tunapofanyaje, tunaposaidiana. Tukisoma Wakorinto wa pili 1:3 anasema na ahimidiwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, Baba wa rehema, Mungu wa faraja yote, atufarijie katika dhiki zetu zote, ili nasi tupate kuwafariji wale walio katika dhiki za namna zote. Kwa faraja hizo tunafarijiwa pia, tunazofarijiwa na Mungu. Sisi tunapofarijiwa tunatakiwa tuwafariji wenzetu. Mungu atusaidie aweze kutupa, kutuonyesha, unajua ile kukufungua macho ukaona kwamba hapa there is a need, either katika maombi, either katika support, either katika utoaji, tuweza kuwabeba hao watu wa Mungu. Mungu atusaidie sana. Sasa mimi nimefika mwisho. Ninawashukuru sana kwa maombi yenu, ninawashukuru sana kwa michango yenu, ninawashukuru sana kwa kujoin kipindi, wale wote ambao wamejoin leo, si ndio? Lakini kuna kitu kimoja nataka niongee kabla sijarudisha kipindi kwa moderator. Nasema kama uko hapa, unajua tunapoongea hizi story, tumekuja hapa tunashare maneno ya Mungu, tulianzia mbali, tumejifunza kitabu cha tumeshasoma Ufunuo, tumeshasoma kitabu cha Mwanzo, tumesoma Matendo ya Mitume, tumesoma Mathayo, tumesoma vitabu vingi kama alivyotuongoza maombi mtumishi wa Mungu. All this we are doing is not in vain, sio joke hiyo. Unajua Yesu yu karibu na anakuja, si ndio? Sasa mimi nataka kuongea kitu kimoja. Kama uko hapa hujampokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ningekuomba uwasiliane na mtu aliyekukaribisha leo ili akupointie kwa viongozi, wataweza kukuambia kitu cha kufanya. Asanteni sana na washukuru. Narudisha kipindi moderator.
Haleluya, haleluya, haleluya kwa Bwana Yesu. Hakika sadaka yako ni njema, mtumishi wa Mungu. Mungu awabariki wote kabisa kwa kuweza kuhudhuria hichi kipindi, na maneno haya kama tulivyoomba leo yakaanguke katika udongo ulio mzuri, na tukawe watendaji wa neno na sio tu wasikilizaji wa neno. Basi naomba tufunge kabla tujaendelea na matangazo mengine.